Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuda, mambo vipi ndugu yangu?
Bana fresh, niambie.
Uko poa?
Niko poa kabisa, niko very comfortable.
Umepoa tajiri bwana.
Poa, mimi niko fresh kabisa mwanangu.
Fresh, eh?
Ya.
Hii Yanga hii.
Itatuua.
Bana ndege ndugu yangu, nimeona nikasema da. Mbona tajiri hujaniibia kodi na mimi kidogo hata nile mwewe bwana.
Usijali, utapanda ndege na wewe msimu ujao.
Msimu ujao hata tujarudi.
Nakwambia utapanda ndege msimu ujao. Hii ndio kwanza trailer, picha linakuja 24 25. Lazima nikuweke hapa, usijali. Ya, nikikuibia kode mapema hii hapa hii, watatengeza mipango, watu watatukalia mbele. Ya, kwa hiyo ndio maana sasa hivi kwanza tunamficha boss kwanza. Baadaye kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nitakutafuta. Lakini tuzungumzie fainali ya leo. Tunaona namna gani wananchi mmeipania kwelikweli, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba mnarudi na kombe nyumbani. Pengine mnaonaje dalili mpaka sasa hivi?
Ya, kiukweli fainali ndo fainali. Fainali haijawahi kuwa ndogo hata siku moja. Hata kama wataweka kombe kuku, lakini fainali huwa inakuwa ngumu. Hii ni fainali ya CRDB kama sikosei. Ya, tunacheza na Azam. Azam ni timu mzuri. Azam timu kubwa, lakini Yanga Afrika pia sisi ndio mabingwa wa hili kombe. Nadhani mchezo utakuwa mzuri na mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini yote kwa yote, Yanga Afrika tumejiandaa vizuri. Tuna wachezaji wenye quality bora, tuna technical bench nzuri, tuna viongozi ambao wanatisha katika Afrika hii. Ya, viongozi wanatisha katika Afrika hii.
Viongozi wanaotisha tena.
Ukizungumzia vilabu vyote barani Afrika, bosi wao ni Engineer Hersi Said ambaye ndiyo rais wa timu hii yetu pendwa ya nchi, Da Young Africans.
Ndio.
Yeah.
Sawa, lakini mnakuja kukutana na mpinzani ambaye hajakaa kizembe na yeye. Kwa kauli zake tu anaonyesha namna gani ambavyo amejipanga kuhakikisha ya kwamba na yeye anarudi na ubingwa huu nyumbani.
Ya, hawajakaa kizembe wapinzani, lakini kama nilivyokuambia, sisi Yanga tuna wachezaji ambao wana quality bora sana. Yanga Afrika tuna wachezaji ambao wana quality bora. Tumeweza kuwaficha akina Alex Arende, akina Mokwena, akina Zungu, akina Modiba.
Nazungumzia kikosi cha Mamelodi.
Sundown ya na tukija kwenye fainali hii ya leo tunahitaji tuwafunge Azam kwa sababu walituchafulia katika mechi yetu ile ambayo walituumizia wachezaji wetu. Hii leo ni mechi ya kisasi na ada Yanga Afrika nadhani unatambua unapofika kwenye kisasi lazima wakuchinje tu. Tulikutana nao wale jamaa wale wanani wale Rivers wale United wale walitupiga nje ndani wale. Tulipokuja kupangwa nao tukasema hiki ni kisasi, tukawachapa nje ndani. Kwa hiyo hata hawa Azam tuna kisasi nao kwa sababu tumecheza nao mechi ya mwisho walipata ushindi wa goli 2-1. Lakini wakati huo sisi tulikuwa na target kubwa sana, tulikuwa akili zetu zote tumezipeleka katika klabu bingwa. Mechi ambayo ilikuwa inafuata ni ilikuwa ya Mamelodi Sundowns na Yanga Afrika. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wanaitaka sana ile mechi ya Mamelodi Sundowns, na ndio maana kila mchezaji alikuwa anacheza kwa attention kubwa sana asiweze kuumia. Azam walifanikiwa kwa kuwaumiza wachezaji wetu muhimu sana, Pacome Zouzoua na Attohoula Yao Kouassi Jeshi.
Wewe lazima ukohoe kidogo.
Ya, lazima ukoe kidogo, unampa heshima yake, respect.
Na mbwembwe na Yanga.
Tuna mbwembwe na tunatisha na tunaweza. Tunaweza kweli.
Tupe siri sasa ya leo hii leo.
Leo of course mchezo nilivyokuambia utakuwa mzuri, lakini sisi tutapata matokeo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna kikosi bora, tuna wachezaji ambao wana quality mzuri sana. Yaani kwa ujumla Azam tumewazidi kila kitu.
Nao lakini wana wachezaji wenye quality, maana hata umeona namna gani ushindani wao katika ligi msimu huu.
Sawa, wana wachezaji wazuri, lakini tukienda kwenye namba kitaalamu sisi tunakuwa tumewazidi kila idara. Tukienda kwenye NBC imemalizika, bingwa ndo sisi da Yanga Afrika. Sisi ndo tumeruhusu magoli machache, sisi ndo tuna mabeki bora, sisi ndo tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ya Afrika hii. Sisi ndo tuna golikipa ambaye Afrika mzima hii hakuna asiyemfahamu. Kwa hiyo ukiwazungumzia Azam ni bora, lakini hawawezi kutupita ubora ambao tunao sisi wananchi.
Ndio.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nikutane baadaye nijue yapi ambayo yatajiri hapa, tujue paredi itakuwepo tena ama vipi.
Mimi nadhani kila kitu hapa kimenyoka kama rula, lazima wachinjwe. Hatuna baya.
Na Fei pale.
Fei nani bana wewe? Sisi tuna Pacome Zouzoua, tuna MVP, tuna top scorer wa nchi.
MVP nani bwana?
Si Azizi kitu, anabeba yote. Nani anamnyima?
Yule top scorer.
Nani anamnyima uchezaji bora Aziz Ki? Aziz Ki nakwambia hata mwenyewe ile kocha wa nani yule Rais wa Afrika alipokuja alisema Azizi anatisha na lile goli ni harari kabisa.